Mradi unatekelezwa vibaya, mkandarasi yuko site, lakini bahati mbaya kabisa hana msimamizi. Sio tu kwamba sio sahihi, lakini utaratibu wa hovyo sana kwamba mkandarasi yuko site hana msimamizi. Wakala uliingia mkataba na wakala wa majengo taifa kwamba wao TBA ndio watasimamia hii kazi, jambo ambalo niseme ukweli mimi nilitilia mashaka tu tangia mwanzo kwamba uwezo wa hawa wa TBA wa kusimamia mradi wa kipekee wa namna hii sina hakika, nilikuwa sina hakika kama wanao, na sasa nathibitisha tu kwamba hawana huo uwezo, kwa sababu ni aina ya ujenzi ambayo wao kwa kazi yao ile hawajawahi kufanya. Hawajawahi kufanya. Ni wakala wa kujenga majengo na sio vihenge. Vihenge inahitaji utaalamu fulani. Kwa hivyo, na ndio maana nadhani hawapo site. Sasa hivi hapa nimekuta wamemleta architect mmoja na yeye kaja leo, sio wa hapa, kwamba wakisikia kuna kitu wanamchukua mtu yoyote ofisini kule wanamwambia nenda. Sasa wakati kumbe wamebeba dhamana kwa niaba ya Watanzania wote kuhakikisha, maana hii ni dhamana kwa niaba ya wananchi wote kuhakikisha kwamba mkandarasi hapa hadanganyi, anafanya kitu ambacho ni sahihi, na wao wanao weledi wa kumsimamia kuona anachokifanya ndio sahihi. Sasa hili kama halitokei, maana yake nini? Wakala wetu wa nafaka, wa hifadhi ya chakula, sio wa kampuni ya ujenzi, kwamba wanao wataalamu ndani ya wakala wa kusimamia hii kazi. Hii ni hawa kazi yao kukimbizana na wakulima kununua mahindi, sio ujenzi. Kwa hivyo kwa niaba yake walikuwa wamepewa hii kazi TBA. Sasa hafu ndio TBA hao nao wanatoroka toroka tu. Lakini tuseme hivi kwamba nimeagiza waje wote Dodoma kesho, huyo mkuu mwenyewe wa TBA na sio mwingine. Tafadhali sana, najua atapata taarifa hii kutoka vyombo vya habari, aje mwenyewe, labda kama hayuko nchini, lakini kama hayuko nchini aje mwenyewe, aje na wale wahandisi wote walioorodheshwa kwenye mkataba kwamba wanapaswa kusimamia hii kazi. Tuje tuulizane kwa nini hawako kwenye site hizo, na hela wanalipwa, sio kwamba wanakuja kufanya kazi ya bure. Hela wanalipwa, iko katika mradi humu. Kwa sababu ya mazingira niliyoyakuta hapa, nitamtaka pia mkurugenzi mkuu wa TRA alete mtu aje amwakilishe kwenye hicho kikao anayehusika na habari za VAT, kwa sababu yamepelekwa kule maombi ya exemption ya VAT sasa yana mwaka mzima. Kwa hivyo mkandarasi anashindwa kuendelea kununua kwa sababu ananunua kwa 20% zaidi ya hicho anachotakiwa kutoa, inamfanya slow down kwenye kazi.